Lakini huyu mtu wa Basra, huyu Basra ni Iraki, kwa hivyo anaisifu nchi yake. Na wakati alipokuwa anaandika kitabu hichi, Iraki ilikuwa nchi tulivu sana, na katika nchi za Kiarabu zilizoko Arabuni, moja katika nchi ambayo imekuwa na neema kwa muda mrefu sana ilikuwa Iraki. Ni Arabuni, lakini si kama nchi nyingine za Kiarabu. Ina mto Furati, Euphrates, una maji mengi sana. Nchi yenye maji mengi ni Misri katika nchi za Kiarabu, lakini haiko Arabuni, kwa Afrika. Hii iko bara la Arabuni, ina mto mkubwa sana una maji, wana kilimo kikubwa sana. Halafu ina ardhi yenye rutuba nzuri sana, na baadaye mafuta ya petroli mengi sana yakagundulika huko, na ina hali ya hewa tofauti tofauti. Kwa upande ambao inapakana na Iran ni joto, lakini kwa upande ambao inapakana na Uturuki ni baridi. Kuna Wakurdi kule, kuna nini, lakini ndo nchi imefisidika, imeingia mgogoro kwa sababu ina mchanganyiko wa kimadhehebu, ina mchanganyiko wa kidini, ina mchanganyiko wa kikabila. Sasa pale pana Shia na Sunni wanavutana kweli kweli. Halafu pana Wakurdi ambao asili zao kama Waturuki na Wairani, halafu na Waarabu nao wanavutana kweli kweli. Halafu pia kuna Wakristo wa zamani sana katika maeneo ya Babylon pamoja na kina Tariq Azizi hao ambao ni Waarabu na ni Wakristo. Kwa hiyo tena sasa kuna mivutano mingine ya kimadhehebu, ya kidini, ya kikabila ndani ya nchi moja. Ai tena na mataifa makubwa wamegombana naye wakataka kuivuruga nchi, ndio ile sasa. Sasa hivi haijaunga mpaka leo. Iraki iko nchi kubwa sana. Haya, tusome sana jiografia za watu. Taqulu hal illa al-Iraqa maghna. Utasema je, kuna isipokuwa Iraki mahala pa utajiri? Kwa hivyo ile Iraka kwa kuwa umeitanguliza lazima ipate nini? Ipate nasbu. Haina namna nyingine ya kupata irabu isipokuwa nasbu, kwa sababu ya kule kutangulizwa hakuna mchezo mwingine unaweza kufanyika. Wa in takun mustathniyan bima ada au ma khala au laysa fansib abada. Na ukiwa ni mvuaji wewe wa maneno bima ada, kwa kutumia ma ada, ile ma ada maana yake vile vile isipokuwa. Jau ma ada, wamekuja isipokuwa. Ile ma ada yote mawili yanaleta maana isipokuwa, maneno mawili. Au bima khala, au kutumia ma khala maana yake hiyo isipokuwa. Kiswahili chengine ukiondoa, ukiondoa, ukiondoa. Maada ukiondoa, makhala ukiondoa, wamekuja watu wote ukiondoa Saidi, yani isipokuwa Saidi. Unao ni mtindo eh? Waingereza wanatumia neno save, kwa muondoe katika haya maneno. Kwa hivyo ukitumia maada au makhala au laisa, au ukivua kwa laisa, ukisema jau laisa, wamekuja sio fulani, fansib abada, nasibisha siku zote, usitie irabu mbili mbili, chukua hiyo irabu moja tu ya nasbu, hakuna njia nyingine. Ukishatumia maada, makhala au ukitumia laisa, basi yule unayemvua lazima apate fatha, hana irabu nyingine. Akikaa mwanzo, akikaa mwisho, akikaa kati, we mpige fatha yake muondoke, eh? Taqulu, utasema jau, wamekuja, maada, ukiondoa Muhammada, ukimwondoa Muhammad yeye hakuja, wote wamekuja isipokuwa nani? Muhammad. Kwa vile maada isipokuwa ndo maana yake, au ukimuondoa Muhammad. Wa ma khala Amran, na ukimuondoa Amri naye hakuja. Walaisa Ahmada, na sio Ahmadi naye hayumo katika orodha waliokuja. Kwa hivyo Muhammada, Amran na Ahmada zote zimepata nasbu hizo, kwa sababu Muhammadan kavuliwa kwa kutumia maada, Amran kavuliwa kwa kutumia wa ma khala, na Ahmada kavuliwa kwa kutumia laisa. Na hii laisa mnajua kwenye kana wa akhawatu itakuja huko mbele, tutaisoma, itajieleza vizuri inafanya kazi namna gani, eh? Lakini kinachovuliwa kwa laisa, kwa maada na makhala lazima kiwe kina nini? Kina nasbu. Haya. Sasa anakuja kwenye nyenzo nyingine ya kuvua maneno. Wa ghairu injita biha mustathnia, na ghairu ukija nayo hali ya kuvua maneno, jarrat, itasababisha kisra ala alidafati almustawliya, kwa ule utegemezi uliotawala, kwa utegemezi uliotawala.
Ile ghairi siku zote inatawaliwa na kutegemea neno la mbele. Yani ghair haina matumizi makubwa ya neno peke yake. Siku zote ghairi iwe na mbele kuna neno jingine. Kama sisi katika Kiswahili kuna baadhi ya maneno hayatumiki peke yake, kama cha, ya, vya, za, wa, chumba cha nini, lazima ulete neno kwa ile cha haiji peke yake. Mali za nani, ng'ombe wa nani, ile wa, za, cha, vya haziwezi kukaa peke yake, lazima zitegemee neno la mbele. Na hii ghair kwa kawaida haikai peke yake, ndio maana kwa ghairun, ghairan na ghairin si aghalabu kuikuta katika lugha ya Kiarabu. Itakuwa ghairuhu, ghairahu, ghairihi, ghairuhum, ghairahum, ghairihim, ghairu alladhina, ghairi alladhina, ghaira alladhina. Haikai ile ghairu peke yake. Na ukiitia alif na lam alghairu inakuwa wivu. Tafsiri yake alghairu wivu, wanaita ghera, wivu. Wivu maana yake nini? Maana yake ni kwamba ama kitu unataka utumie peke yako, wewe unaumia kwa yeye kupata. Pia inakuja katika hizo maana za wivu, ndio itakuwa alghairu. Lakini vipi ghairu peke yake? Lazima iwe na neno jingine, na kazi yake ni kuvua. Wa ghairu injita biha mustathnia, na ghairu ukija nayo hali ya kuwa unavua maneno, jarrat, itasababisha kisra ala alidafati almustawliya, kwa kule kutegemeza kuliko tawala, kwamba siku zote imetawaliwa na utegemezaji, imetawaliwa na utegemezaji, lazima itegemee neno jingine. Siku hizi kwenye misikiti iliyoendelea sana duniani kunakuwa na mitambo ya kuifanya network ipotee. Ukiingia mle msikitini, simu yoyote ile haifanyi kazi mpaka utoke. Umenifahamu? Kwa sababu ya mambo kama haya. Lakini leo angalau hapa tunasoma, ingekuwa iko khatibu kwenye membari hapa na huku vipi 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 makanisa Katoliki na Anglikana yanaita tu ndang dindo dindo ndi na nyinyi mko kwenye khatibu. Lakini sote mtihani huu wetu sote, si wako peke yako ndugu yangu, na yule kule yamemtokea na mwingine na mwingine, na mimi anaweza kanitokea vile vile. Ndio dunia yetu ilivyo. Sasa hivi imetawaliwa na teki linalokujia au teknolojia. Jarrat ala al-idafati al-mustawli, basi itatia kisra kwa ule utegemezaji uliokuwa umetawala katika ghairi, kwamba siku zote ghairu haijitegemei, inategemea neno la pili. Kwa hivyo lile neno la pili linafungashwa na ghairi litakuwa ni mudhafun ilayhi tu, ghairil maghdubi. Yule wa pili lazima iwe na kisra, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Hivyo ile anayekuja baada ya ghairi lazima sote awe mudhafun ilayhi. Ghairi ni mudhaf na yule ni mudhafun ilayhi, na lazima apate kisra au awe majruru yule wa pili. Ndio ghairi siku zote, ingawa inavua maana yake hiyo, lakini irabu zake zinakuwa hivyo. Yule wa pili lazima mudhafun ilayhi na lazima ina kisra.